Ukweli ni kwamba mimi nataka nizungumze jambo moja, na hili nazungumza na ndugu zangu wa Mbeya Vijijini kwamba sisi wananchi wa Mbeya Vijijini hamna tofauti na kuku wa kienyeji. Kuku wa kienyeji siku zote huwa hapewi chakula. Kuku wa kienyeji kazi yako ni kununua, ukishamweka nyumbani chakula atajitafutia yeye mwenyewe, jioni atarudi kulala. Ndivyo wana Mbeya Vijijini tulivyo, ndivyo Chama cha Mapinduzi kilivyotufanya, ndivyo Chama cha Mapinduzi kinavyotuchukulia miaka yote. Na ndio maana Mbeya Vijijini hata tunapofika kuzungumza mambo yetu ya msingi ili tuwe kama binadamu wengine walioko Mbeya mjini, sisi tumekuwa kama kuku wa kienyeji. Lakini leo nataka niulize, kuku wa kienyeji akija mgeni unataka kumchinja, kazi yako ni kuchukua mahindi tu, punje zako 10, unarusha punje ya kwanza, unarusha ya pili, anakuja tunarusha ya tatu, anakuja tunarusha mpaka mlangoni, mwisho namrushia ndani na mkamata na mchinja. Vivyo hivyo wanavyofanya viongozi wa CCM na serikali yao, wanakuja na 10,000, wanakuja na 20,000, wanawadanganya mama zetu, wanawadanganya wazee wetu, wanawadanganya wazee wetu na vijana baadhi wasiojielewa wanaamua kununuliwa kwa hela, wanaamua kudanganywa kwa vitenge. Leo hii nataka nikuambie mtangazaji, wale viongozi waliokuwa wanashinda wanakatiza katiza Mbeya Vijijini na magari, wanakatiza usiku, leo hii huwaoni toka walivyotangazwa tu ushindi, baada ya mbunge wao, madiwani wao wa kuchakachua na rais wao walipowatangaza, hakuna gari inasogea tena kule. Hakuna mwana CCM ambaye anapata unafuu hospitali. Kama ni tozo tunaumia wote, kama ni hospitali hapo rufaa tunateseka wote, kama ni matibabu huo umepata ni sehemu yoyote ambayo utakwenda ni Nyala na maeneo mengine, gharama haisemi huyu ni wa Chadema, huyu ni wa... Tulizungumza mabarabara, nilisimama niliomba hapo kwamba wana Mbeya nipatieni nafasi hii niwe mwakilishi wenu. Ninaamini nitamwambia Tundu Lissu jambo la kwanza ni barabara ya kutoka Mbalizi, ambako huko ndiko kwenye sifa ambako alipewa mtu wa kwanza kutuwakilisha Mbeya Vijijini kwa level ya juu kabisa, general ambaye alikuwa ni mkuu wa majeshi General Mboma, anatoka Umarira Santiria. Tukamwambia barabara hii mpaka Iwiji tunahitaji kuweka lami. Akaja naye hapa Njeza akajifanya anamwambia Magufuli hayo hayo marehemu. Magufuli alipokuja akaona ndio hoja, akasema nitaweka. Leo tunavyozungumza hakuna bado chochote. Tumezungumza masuala ya kugawa jimbo, kwamba jimbo hili unalolizungumza ukienda upande wa huku, ukianzia Ikukwa, Mjele, Mshewe, ukaenda Ihango, ukaenda Rwanjiro, ukaenda Inyala, ukaenda Itewe, ukaenda Igoma, ukaenda Irungu, ukaenda Tembela, unazunguka hili jimbo. Unapoenda Chunya kuna kata 2, unapoenda Songwe kwa Mlugo kuna kata 3, unavyoenda hivi huku unapakana na Reja, unapakana na Mbozi, unakwenda Tukuyu, unapitiliza, ukishakanyaga Tukuyu unaanza kuingia kwenda Igoma, kwenda huko chini Irungu, unakwenda huku nani Urenje. Ni jimbo ambalo limekaa lina kilomita za kutosha. Tuna mabarabara tumelalamikia, ndugu yangu. Huyu Njeza huyu na chama chake cha Mapinduzi, mradi wa TARURA una mabarabara zaidi ya 400. Wenzetu Tukuyu, Busokelo, Kyela umo, bajeti yao waliotengewa TARURA wanapewa zaidi ya bilioni 5 zimeingia Ileje, wameingiza fedha. Lakini baba yangu mzee wangu hapo niliwaambia huyu mtu amechoka. Huyu mtu atakuwa analala akitoka bungeni anaenda kulala. Unapotafuta fedha ya kujenga jimbo lako unahitaji uwe strong, uhakikishe una ushawishi. Ukikosa bungeni kujenga hoja, Nenda ofisini. Ukikosa ofisini, kamtafuta anapokula kuku, kaa naye, bembeleza, uhakikishe mradi unakuja kwako. Au wabunge wengine, kwa nini wanapata hela hivyo? Mbona kina Silinde wanapeleka hela kwao kule? Mbunge wetu analana gani? Analana gani? Tumeomba hiyo halmashauri hapa, tulizungumza. Niliwaambia watu wangu wa Mbalizi, jamani tushikamane, acheni uchama, acheni hiyo. Tunahitaji mwakilishi na mtu pekee anayeweza kupita ili aende akazungumze haya, lazima toke upinzani. Mbeya vijijini haitakombolewa na watu wa sehemu, wameweka ni shamba la bibi. Mbalizi leo tuliomba halmashauri iwe mji mdogo, ikitoka mji mdogo iwe halmashauri ya kujitegemea, halmashauri ya mji. Juzi amekuja waziri mkuu hapa, mbunge wetu yuko Dodoma anaendelea na vikao. Tena bora ingekuwa vikao vya bunge, yuko kwenye vikao vya kamati, anaacha kuja hapa zungumuze na nani, hakikisha anasukuma hoja ya kupata tupande hadhi ya nani Mbalizi. Hayupo. Leo unaiangalia Mbalizi, nenda kaangalie barabara zile, ni shida kaka, hamna miundombinu mule, barabara hazifunguliwi. Bunge haoni shida, halmashauri hawana shida, madiwani tunao, mji wanauombea upande hadhi, hawataki kutengenezea mazingira, hakuna mifereji. Wanazungumza wanajidai tumeleta maji, tenki iko kule juu, lakini nenda kaangalie miundombinu ya maji, maji yanavuja, mtandao wa maji wa bomba ni ule ule wa Danida. Utafikia hatuna halmashauri. Mkurugenzi analala Inyala, mara lale Mbeya mjini, mara lale Mbalizi, hatujui anakaa wapi. Tuna viongozi wa idara zote, afya, elimu na zingine. Ukiwauliza hawa idara zao wanakokaa wako wapi, ofisi zao ziko wapi, watakwambia Inyala, watakwambia tunakaa Mbalizi. Ukiwauliza hebu tuonyesheni, utaenda Inyala unakuta ameweka karai na kitanda na nini na godoro, yeye hayupo. Mbeya vijijini hatuna mkuu wa wilaya brother, tuna mkuu wa wilaya. Na ndio maana sisi kila jambo tunalozungumza kugawa jimbo tunashindwa, linakuja kukwama hapa. Maombi yetu anakwamia kwa mkuu wa mkoa, inakwama hapa kwenye kikao cha RCC kwa sababu ndio sehemu anayopigia hela. Na ndio maana wakikaa watumishi wanasema ukija Mbeya, kama utakuwa Mbeya hujaendelea kwa miaka mitatu miwili, wewe una nyota ya paka wewe. Kwa mkoa amekaa hapa, ukimuuliza hoja ya kugawa jimbo la Mbeya vijijini linaishia wapi, watakwambia kwa sababu wanapigia hela hapo, wanapigia hela hapo. Sasa leo nazungumza hivi, ni kweli nilisimama niliwaambia kwa uchungu sana kwamba hebu tuondoe akili, tujaribu kujiuliza, maisha ni magumu haya. Ukiniuliza leo mwandishi wa habari, nenda leo kaulize kilimo Mbeya, nenda kaulize mbolea. Nimehangaika, nilikuwa napiga na shinda redioni, namlalamikia wakala wa mbolea, watu hawajapelekewa mbolea kwa wakati, watu wamepata shida kwenye swala la mbolea, mbolea zinauzwa kwa ujanja ujanja tu. Alafu mbunge wetu ni mfanyabiashara kama mwenzie hapa Tulia. Hawa bunge wawili hawa hawako kwa ajili ya watu. Huyu mbunge huyu ambaye yuko Mbeya vijijini, na yeye kazi yake anashika, anakuwa ni wakala, kazi yake ni kupiga mazao, anapiga mbolea. Lakini mbolea ukiangalia alivyokuwa anafanya, watu tunapata shida, watu wanunua mbolea paka ukienda Ikukwa unaikuta 90,000 mpaka laki. Anauza mtu ambaye sio wakala. Wakala wetu ni Njeza, mbolea haifiki, anafanya udilamani na watu ambao wako pembeni. Sasa tunapata shida kwamba hawa watu wa bunge hawa leo ukienda Izira, kuingia masoko, kuingia Iwiji, ufanye kazi njia. Ukitoka Chizuvi leo daraja imevunjika pale saizi. Mkuu wa wilaya yuko hapa, mkuu wa mkoa yuko hapa, amesimama kwa niaba ya rais, anazunguka Mbeya mjini. Matatizo yaliko lukuki Mbeya vijijini, hakuna siku anasema lolote Mbeya vijijini. Ndio maana Chadema tunataka mkuu wa mkoa atakayechaguliwa, tunataka mkuu wa wilaya atakayechaguliwa kutoka maeneo husika, ili awe na uchungu, sio wanaokuja. Tuna kilio Mbeya vijijini. Injinia wa TARURA anazunguka humo, unamuuliza sasa unatembea, hela ziko wapi?
Hatuelewi hela wanayopiga ni nani? Kwa nini hela sisi tunapata ndogo? Na kilio hiki naongea mbele ya mkuu wa mkoa. Kwa nini leo watu wa Busokelo watushinde sisi fedha Mbeya vijijini, wakati tuna barabara nyingi na kilomita za mraba ni nyingi? Mkuu wa wilaya utuambie unashindwa nini? Wewe mkuu wa wilaya, wewe ni tofauti na Waileje. Wewe mkuu wa wilaya ni tofauti na wa Busokelo, wa Rungwe. Wewe kwa nini hela ingie milioni 1 na milioni 300? Hawa ndio watu wanatuua Mbeya vijijini. Kwa hiyo nina kila sababu ya kuwaambia Watanzania wafunguke, warudishe akili waliko kule nyumbani anakolala. Maisha magumu, hawana kitanda, hawana godoro. Kija kununua kitu hapa kila kitu kimepanda. Kwa tuna hali ngumu ndugu yangu. Na nashukuru sana unaniuliza swali hili, nazunguka sana huko nyumbani. Ndio mbunge pekee baada ya uchaguzi nimeanza kuzunguka baada ya uchaguzi kujua hali ya Mbeya vijijini. Nimekuwa nikiongea na vijana, nimepitia michezo na kwenda kuongea hali inayoijua. Leo nilikuwa na ziara kwenda Ikukwa, lakini kwa sababu ya biashara ilivyo nimeshindwa. Kuna mfanyabiashara mmoja tu pale ndiye anatengeneza barabara ile kwa gharama yake, lakini mkuu wa wilaya yupo, mbunge tunaye, barabara ya Ikukwa kuingia kwenda kuunganisha pale Mjere unashindwa kupita. Kuna barabara ya Chizuvi hii ya kwenda Ilembo, ninaamini mpaka dakika hii yawezekana hawajatengeneza. Lakini ukiacha hiyo barabara, ukienda saizi hapa Ihango, nenda sehemu panaita Ilea, ushuka kule chini Ilea, huwezi kupita, utafikiri sio wana Mbeya vijijini. Tuna mbunge, kazi yake yeye ni kukaa bungeni, lakini wananchi wangu hawa ambao naongea nao leo wananisikiliza, tusipoungana kumpata mbunge atakayevaa mabuti kuhakikisha anasimamia mambo hayo na yanaruka, dunia ijue, tunahitaji mabadiliko Mbeya vijijini. Tunahitaji mabadiliko, tunahitaji tuone namna ambavyo tutaungana kuhakikisha tunaitengeneza Mbeya vijijini, tupate mkuu wa wilaya ambaye atatokana na wananchi, tupate mkuu wa mkoa ambaye hatateuliwa na rais, atasimama kwa ajili ya wananchi. Leo hii tunapata shida Mbeya vijijini kana kwamba sisi kama hatuna viongozi. Wote wako hapa Mbeya mjini na wanafanya mambo ya Mbeya mjini. Ukienda leo ukapita hapa kwenda Igoma, kwenda Irungu, nenda katembelee Irungu ione leo wakati mvua inanyesha. Brother, kuna madaraja, kuna njia zinateleza, gari haiwezi kuja kupita. Lakini yote hii ni kwa sababu tu tumepata viongozi wa chama kimoja ambao wote wamegeuka, wanakaa upande wa serikali. Hawawezi kusimama kwa wananchi, kwa sababu akisimama kwa wananchi kesho anamtishia. Tunataka tupate mtu huru, ndio maana tunataka katiba ya mgombea binafsi asiyekuwa na chama chochote, ili aweze kusimama kwa wananchi. Kwa hiyo ni mwaka pekee ambao nawaambia Mbeya vijijini, tuende kwenye serikali za mitaa tukaweke uongozi mpya kupitia chama kingine cha Chadema ili watu waone maendeleo. Anayezungumza huyu anaitwa Mwanselele, huyu anasema hakuna kiti kitapotea cha wenyekiti. Sijui anaongelea kwa Mbeya vijijini, siongelea Mbeya mjini. Sijui anajua maisha ya watu wanaoishi huko. Tunapasua mbao Marira. Tuna kule tuna pareto. Kule tuna viazi. Kule tunazalisha ngano, tuna kila kitu. Lakini cha ajabu kulilisha taifa hili ndio tunaambulia kutembelea barabara ambayo unapita, ukirudi enda na gari ukarudi haijatoboka, ni Mungu tu. Kwa hiyo mimi ninaendelea kuwaisi wananchi kwamba huu mwaka unaokuja wa uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu tunahitaji tufanye mabadiliko. Huu mwaka unaokuja tunahitaji tufanye kila tunaloliweza kuhakikisha tunafanya mabadiliko ili Mbeya vijijini na yenyewe iwe sehemu ya maisha, iwe sehemu ya binadamu kama wanavyoishi wengine.